Huenda masomo yakatatizwa katika shule za upili na zile za msingi za umma iwapo chama cha walimu KNUT pamoja na muungano wa wazazi nchini KNAP itashinikiza kuwepo kwa mgomo wa kitaifa kuanzia Ijumaa ya wiki hii kutokana na mvutano kati ya serikali na washikadau katika sekta ya elimu kuhusiana na kutolewa kwa fedha za mpango wa elimu bila malipo.
Baada ya tarehe 8 tutaungana na chama cha walimu, tutaingiza maandamano, tutatoa watoto katika shule.
Kwa upande wake, serikali kupitia kwa Wizara ya Fedha inadai kuwa kushuhudiwa kwa uhaba wa fedha kulitokana na mipangilio mibovu kati ya Wizara ya Elimu na wasimamizi wa shule, lakini hilo halijapokelewa kwa uzuri.
But I think they did not align it properly with the budgeted amount, which means they have already exhausted their allocation.
What's the use of keeping children in school when they are not learning because money is not there?
Kwa sasa serikali inadai kuwa hamna haja ya kuwepo kwa mgomo, kwani fedha zitatolewa kulingana na makadirio mapya ya bajeti, na hivyo basi kuibua swali, je, kwani fedha zinazohitajika ni za bajeti ya kipindi kipi?
They should be able to get that money immediately the budget is approved by Parliament, and that will be tying up with this quarter.
Which year is it? The 2011-2012 budget or is it 2012-2013 budget?
Muungano wa wachapishaji wa vitabu pia umejitosa kwenye vuta ni kuvute hii, na sasa unaidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 7, kwani shule zina deni kutokana na mauzo ya vitabu.
As Kenyan publishers, we'll be downing our tools. We'll be joining them in the streets.
Andas Ihachi, Citizen Nipashe.